Baada ya Wasafi kutangaza kumsaini msanii mpya ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, mmoja msanii ambaye sasa hivi amekuwa akianza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba hili ni pigo kwa msanii Nandy ambaye pia anafanya vizuri. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi tukizungumzia wasanii wa kike ambao hapa Tanzania wanafanya vizuri, lazima umtaje Nandy kwa sababu amekuwa akijituma sana, lakini pia tunaona kazi zake ambavyo anazidi kuzipeleka kimataifa zaidi, kwa sababu hata juzi tuliona moja wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, kuzungumzia kule Boomplay, wanasikilizwa sana ni pamoja na Nandy, na kwa upande wa kike basi gurudumu hilo ameweza kulishikia Nandy kwa hapa Tanzania, kitu ambacho watu wengi wakaamini kabisa kwamba Nandy ndo msanii pekee ambaye anaupeleka mziki wa Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kike kimataifa. Lakini baada tu ya kutangazwa msanii mpya wa Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hili ni pigo kwa msanii huyo Nandy kwa sababu atapata mpinzani, na ukiangalia kwamba WCB ni rebo kubwa sana kwa hapa Tanzania, lakini pia hata Afrika, kwa sababu wakiamua jambo lao huwa linafika mbali sana, kwa sababu tumeona tu jinsi ambavyo waliweza kumtangaza masaa yakapita kama masaa 4, bimdada huyo ambaye ni msanii mpya wa Wasafi akaweza kupata followers takriban 50,000. Alikuwa na followers 60,000, lakini baadaye akaweza kuongeza watu 50,000, akawa na watu takriban 120,000 hivi, na watu wengi wakajiuliza kwamba da, kweli Wasafi bwana wana uwezo wa kumsapoti mtu kwa upande mkubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kwa hapa Tanzania watu wachache, ama naweza kusema kwamba Wasafi pekee yao ndo wanaweza kufanya kitu kama hiki, kwa sababu kumsimamisha msanii ni kitu kikubwa sana kwa siku moja tena, kwa sababu alikuwa na followers 60,000, alafu sasa hivi tunapozungumza na followers takriban 150,000. Ni kitu kikubwa kabisa, kwa sababu au watu ambao ameweza kuwapata kwa siku moja, kwa wengine wanatumia muda mrefu sana, wengine mwaka mzima, lakini kwa Wasafi imekuwa ni zoezi dogo kabisa, kwa sababu tunaamini kabisa fan base yao ni kubwa. Lakini baada tu ya kutimiza hivyo vyote, watu wakaanza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba da, Nandy ndo basi tena, kwa sababu hatofanya vizuri, kwa sababu Wasafi ni watu wakubwa na vitu kama hivyo. Na tukiangalia uwezo wa msanii huyu ambaye amesainiwa Wasafi ni mkubwa sana, anajua kuimba, lakini pia hata kwenye kuandika pia yuko vizuri. Sasa Nandy ameweza kuonyesha upendo wa dhati na watu wale ambao walikuwa wakisema kwamba Zuchu amekuja kuchukua nafasi ya Nandy, wamekuwa wameshikwa na midomo wazi, kwa sababu Nandy yeye hajawaza yale maneno ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Nandy akaweza kumposti mdada huyo ambaye ni Zuchu, msanii mpya wa Wasafi, alafu akaandika ujumbe ambao ulikuwa ukisema hivi: Hongera sana Zuchu, I'm proud of you, another queen in Tanzania, tusogeze Bongo Flava mbali zaidi na kuamini. Watu wakajiuliza kwamba kuna ukaribu wote kati ya Zuchu pamoja na Nandy ama kuna nini ambacho kinaendelea, au Nandy tu ameamua kumposti kwa sababu kutokana na maneno ambayo yanazidi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanaamini kabisa kwamba Nandy ndo basi tena kwenye muziki wa Bongo Flava tutamsahau, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tumekuwa na competition kubwa sana kati ya watu fulani na watu fulani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba inaweza kuwa ikawa beef kati ya msanii huyu mpya wa Rebo ya WCB pamoja na Nandy, kwa sababu atakuja kuchukua ile nafasi yake na baadaye watu wataanza kumlinganisha na Nandy. Sasa kwa upande wa Nandy akavunja hilo kwa kumposti. Sasa watu tukajaribu kurudi nyuma tuone nini ambacho kinaendelea kati ya Nandy na bimdada huyo. Tukaja kugundua kwamba Nandy pia alishawahi kuwa kwenye lebo ya WCB. Ni swala ambalo watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba Nandy ni mmoja wa msanii ambaye alishawahi kupita pale Wasafi, lakini hakuweza kusaini mkataba wowote ambao ulikuwa kimbana ama kumfanya hawezi kuwepo pale. Baada ya Nandy kuona kama anachelewa, na unajua tena wanasemaga riziki ni mafungu mawili tu, kupata na kukosa. Kwa upande wake akasema kwamba asikose, akajaribu kutafuta upenyo kwa upande mwingine na akakutana na Clouds, na of course hadi sasa hivi Nandy msanii mkubwa. Lakini kipindi ambapo Nandy yuko kwenye rebo hiyo, pia Zuchu pia alikuwepo. Kwa hiyo ndio maana ukifuatilia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema sana kwamba Zuchu afadhali wamemtangaza kwa sababu amekaa sana pale Wasafi, ana takriban miaka 6.
Pale Wasafi. Ni swala ambalo ameweza kuvumilia vitu vingi sana. Unajua tena kwamba ukiangalia kwamba kina Lavalava wanatangazwa, kina Mbosso wanatangazwa, alafu pia unaambiwa kwamba huyu bimdada alikuwa pale Wasafi. Ni kitu ambacho kinashangaza sana, ila pia tunaweza kusema kwamba uvumilivu wake ndio umeweza kumpeleka kwenye mafanikio yake ama kuelekea mafanikio yake, kwa sababu sasa hivi anaelekea kupata mafanikio ya kipaji chake ambacho amekuwa akikaa nacho muda wote, akiamini kwamba siku moja hataweza kutengeneza maisha yake kupitia kipaji chake. Sasa baada ya kumposti watu wakazidi kumpongeza. Kuna baadhi ya watu wakampongeza Nandy kwa sababu ameweza kuonyesha love ya kutosha, lakini wengine wakisema Nandy ameweza kujipendekeza kwa sababu anaona jinsi ambavyo Zuchu amepokelewa kwa ukubwa mkubwa, lakini pia jinsi ambavyo the way vile anaimba, kipaji chake ni kikubwa kuliko yeye. Kwa hiyo maneno mengi yamezidi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakizidi kumshusha ama kutaka kumpa pressure Nandy ambaye ni mmoja msanii ambaye sasa hivi of course anakubalika na watu wengi, lakini pia anazidi kujituma kwa sababu tunaona the way ambavyo amekuwa akiandaa matamasha yake. Tumeona Nandy Festival ni moja tamasha ambalo halijawahi kufanyika hapa Tanzania kwa upande wa kike. Hakuna msanii wa kike ambaye alishawahi kuandaa tamasha lake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Nandy ni mmoja ya wasanii ambaye ameweza kuvuka kwenye level fulani ya muziki wetu wa Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kike, kwa sababu wamekuwa ni wasanii ambao hawaaminiki sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba ukimtoa msanii wa kike vitu vitakuwa vingi, baadaye atakuwa na mambo mengi. Ukiangalia kwamba yeye mtoto wa kike of course kuna ile kuolewa na hivyo akaanza kupelekeshwa na mume wake, akapewa stress na mapenzi, akashindwa kufanya kazi na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Nandy na Zuchu sasa hivi tunaweza kusema ndo wasanii ambao watakuja kuleta utofauti kwenye muziki wetu wa Bongo Flava na kupeleka mbele zaidi, kwa sababu tukiangalia hata Nigeria wamekuwa na wasanii wengi wa kike. Ukiangalia kina Simi, ukiangalia kina Yemi Alade, kina Tiwa Savage. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba na sisi pia sasa hivi tujiendeleze ama tupeane support kwa wasanii kwa wasanii, lakini pia watu wa kawaida kwa support wasanii, kusiwe na bifu, ili tuweze kufikia malengo makubwa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sisi tunaweza, lakini pia tunaamini kabisa kufikisha muziki wetu kimataifa zaidi ni jambo la tengeneza umoja ili kupeleka muziki wetu kimataifa zaidi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, lakini kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata update zetu.